Karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwapatia updates kuhusiana na vile ambavyo maandamano yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Makueni County wote, ambapo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali tayari kuna maandamano ambayo yalikuwa yameanza kushuhudiwa, na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba waandamanaji wameelekea kwenye ofisi za UDA na kuziteketeza. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, ofisi za UDA kule Makueni wote hazipo tena, na wanasema ya kwamba kitu ambacho kinastahili kuonekana kikiwa na yellow ni maembe peke yake. Watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka kwenye haya maandamano ya siku ya leo, na kama kuna rais ambaye yupo taabani ni Rais William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Wanajionea mchafuko wa nchi, vile ambavyo nchi inazidi kuharibika baada ya kupandishwa kwa bei ya petroli pamoja na diesel. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, huku maandamano yakiendelea kuwa makubwa kule jijini Nairobi, Nakuru, ukielekea kule Nyeri, maandamano yanazidi kuwa makubwa watazamaji wangu. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, ni habari mbaya kwa UDA, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto. Kando na maandamano ambayo yanazidi kuchafua nchi, kulemaza shughuli za usafiri pamoja na biashara, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kule Makueni County ya kwamba maandamano yameanza kuchukua mkondo mwingine. Awali nilikuwa nimewafahamisha kwamba kule jijini Nairobi kuna magari ambayo yameweza kuteketezwa pale Githurai Roundabout. Kuna gari ambalo limechomwa na likaisha kabisa. Sasa kule Makueni County, watazamaji wangu, wameanza kuchoma ofisi za UDA, zinateketezwa na kuondolewa kabisa. Na maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wako pale kwenye eneo la Makueni wote ili kutuliza hizi fujo na ghasia ambazo sasa zimeanza kuelekezwa kwa mali za UDA ama ofisi za UDA. Pia watazamaji wangu, kule jijini Nairobi, ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba maofisa wa polisi wako na kibarua kigumu ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya leo. Wanatupa tear gas, wanafyatua marisasi hewani, lakini bado hilo haliwasimamishi waandamanaji ama wananchi wasiendelee na maandamano yao kama vile ambavyo walikuwa wameyapanga. In fact, sasa ndio wameanza kuja kwa wingi. Wakati maofisa wa polisi wamefungulia tear gas, wamefungulia risasi, wananchi sasa ndio wanamiminika pale kwa wingi, na wananchi watazamaji wangu, wanaonekana hawaogopi lolote, yani wako tayari kwa lolote. Pale jijini Nairobi CBD sasa hivi umegeuzwa kuwa uwanja wa mpira. Pale Githurai Roundabout unaona wananchi pia wanacheza mpira, yani wao hawatambui kama kuna chochote ambacho kinastahili kuwa kinaendelea sasa hivi. Nao wenye magari ya usafiri, matatu operators, wa madereva wa maroli pia na wao wameweza kusitisha shughuli zao za usafiri wa siku ya leo. Most of the stages, ukienda Nairobi CBD hakuna gari hata moja, magari yamepakiwa manyumbani. Ukienda Nakuru stage ni hivyo hivyo, ukienda Emali stage pale Mombasa Road ni hivyo hivyo, ukienda Junction ni hivyo hivyo. Nani ambaye anataka kuhatarisha gari yake iende ikachomwe? Kwa sababu nilikuwa nimewaelezea kwamba haya sio maandamano ya kawaida. Yule ambaye ako na masikio asikie, asijifanye kichwa ngumu. Ukiambiwa uweke gari barabarani, wewe usijifanye utapeleka gari barabarani kwa sababu utakumbana na mambo ambayo hautakuwa tayari kuyashuhudia. Mali zako zitachomwa na hata wewe utaweza kujeruhiwa katika hizo vuta ni kuvute ambazo zitakuwa zinashuhudiwa kati yako na wananchi. Hawa vijana wa Gen Z wa Kenya wanasema ya kwamba hawataki wasaliti kwenye haya maandamano. Kama tumepanga kuelekea njia moja, kama tumepanga kufanya maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel, basi tunataka kila Mkenya aweze kucooperate. Wewe mbona unapeleka gari barabarani? Mbona unaendelea na uchukuzi? Wewe mwenye private car, wewe umeridhishwa na maisha ili hali wenzako pale ground wanaumia. Ni kipindi Wakenya waamke wote waseme enough is enough, na hivyo ndio inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Kule Kakamega pia, watazamaji wangu, ripoti zinasema kwamba maandamano yameanza. Kitui kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi. Maofisa wa polisi wameanza kukabiliana na waandamanaji ambao wameanza kuchoma mali za watu. Nimewaelezea watazamaji wangu leo sio siku ya kawaida. Wengi walidhani ya kwamba maandamano ya leo hayatofaulu kwa sababu maandamano yaliyopangwa mwezi uliopita wakati bei ya petroli iliongezwa pamoja na diesel hayakuweza kuwa makubwa kule jijini Nairobi CBD, na waliweza kudhibiti kwa dakika kidogo sana. Lakini sasa haya maandamano, watazamaji wangu, yamekuja kuwa makubwa. Unaona mpaka sasa hivi kule jijini Nairobi kuna hali ya wasiwasi, usalama haupo wa kutosha. Na sasa ni serikali, watazamaji wangu, ijue kama itawasikiza wananchi ama itaendelea tuna hii ongezeko la bei ya mafuta mpaka mwezi ujao tarehe 14 ambapo EPRA ndo itakuwa ina review, na hata katika hiyo kureview hatujui watateremsha na kiwango gani ama watapandisha tena. Nataka nikupeleke ground, mtazamaji wangu, kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku makabiliano yakizidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji. Kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kuomba tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kila kitu imeongezeka, hakuna venye tunaweza survive, tunashindwa ku mind maisha. Sasa hatujui tukue waizi ama tufanye nini ndio tuweze kukula. Tunaomba huyu Kasongo aende nyumbani mapema sana, one term.
Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kĩragũ na ndĩ mũikari wa gũkũ Kawangware, na tũkire tumĩrire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maguta. Maguta nĩ twendeirio goro mũno, tũgeretie kwĩrutanĩria ithuothe twĩ matereba haha na twĩ makondakta, mawĩra marĩa tũrutaga rĩ, ũkona maguta nomo maratũhutia. Rĩu nĩ tũrakĩgeria gũgĩkinyĩra mũthamaki witũ, tondũ thaa ici nĩwe president witũ, no tũmwĩhoe na gĩtĩo mũno oke atũrorere igoti rĩrĩ rĩa maguta nĩguo atũnyihĩrie. Na ithuĩ no ithuĩ tũgokĩra tene o ta ũrĩa tuokĩrire tũgĩgũtwara mũciĩ. Na thaa ici Ruto ona ũngĩtwenderia maguta ciringi 30, Ruto sahi hata ukiweza kutuuzia mafuta shilingi 30 bob, hakuna vile unaweza rudi kwa roho zetu. Kwa hivyo kama umekata kauli ya kutufinya, tufinya kabisa mpaka siku yako ya kutoka ifike.
Wanjie na rĩtwa ũcoke wĩrethere.
Ha niĩ njĩtagwo Cikũ na ndĩ mũikari wa Kawangware na tũrĩ arakaru. Twĩre Ruto ũũ, twĩre Kasongo ũũ, nĩ ithuĩ tuokĩrire tene tũgĩkũhe gĩtĩ gĩkĩ, ũgacoka ũgatwĩka ũũ. Ona rĩu no ithuĩ tũgokĩra tene tũkũhagũre, tondũ thaa ici maguta me igũrũ.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya sasa hivi. Unaona nchi inazidi kuchafuka, usafiri hakuna, biashara pia zimefungwa maeneo tofauti, hasa kwenye miji ama hizi towns ambapo maandamano yanaendelea sasa hivi. Wanabiashara wameshafunga, hata yule ambaye alikuwa amefungua asubuhi amefunga, amerudi kukaa nyumbani, hataki kuhatarisha maisha yake, hataki kuhatarisha biashara yake, kwa sababu huenda goons ama waporaji wezi wakachukua hiyo fursa ya kuingia kwenye maandamano. Kule jijini Mombasa, watazamaji wangu, kumetulia mpaka sasa hivi, wao wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Wakati wengine wameingia kwenye maandamano, wao ni kama wamechukua hiyo advantage, wanapandisha bei na kubeba watu na a high fee kuliko ile ya kawaida. Na kwa hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi maeneo ambapo ulipo. Je, maandamano yapo ama wananchi wanaendelea na biashara zao kama kawaida? Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.